Dada kumwita Ella alipitiwa na usingizi kabisa. Bosi wake akaja kumwamsha, "We Ella, hey, bosi, shikamoo, mara samani za asubuhi. Wewe umekuwa na nini tena siku hizi? Mbona sikuelewi? Bosi, tazama niliweka kabisa na alama kiamu. Sikiliza, sihitaji mambo yako hayo. Hakikisha unazingatia mambo yako. Mbona kwa hivyo? Sawa bosi, asante, nashukuru. Asante. Mara ghafla nahisi kichefuchefu, akaenda kutapika. Mambo yamechange ghafla binivu. Huku upande wa pili, Marcus aliamua kumtafuta Bruno na kumweleza kile ambacho kinaendelea. Sasa Bruno anamwambia rafiki yake kwamba kwa hicho ambacho amekizungumza basi Ella atakuwa na mimba. Sasa mshikaji anasema mimba ndiyo, kwa sababu hizo dalili zake hizo. Sasa atakuwa amepata wapi mtoto wa geti kali? Mshikaji hakuelewa kabisa. Ella pia akampigia rafiki yake wa kumwita Dorothy. Sikiliza Dorothy, nitakuwa na mimba. Sikiliza we Ella, emtulia, relax kwanza. Una uhakika una mimba? Umeenda kupima? Ndiyo, yani dalili zote kabisa na mimba. Alafu boss amesema naenda kunipima kabisa. Sikiliza kwanza, relax, tulia. Hilo limekwisha kutokea. Sasa mimi nafanya nini? Mambo yakawa mengi kweli hapa. Basi bana, simu zilikatwa, alafu kesho yake asubuhi Marcus aliamka na Ella. Samahani bosi, asante kwa yote ambayo umenifanyia, ninashukuru kwa kweli. Ah, achana na hayo, twende tukapime. Sasa ikabidi Marcus amchukue Ella waende wakapime, kwa sababu mshikaji tayari amehisi kwamba Ella atakuwa na ujauzito. Bana we, baada ya time kidogo matokeo walikuwa wamekwisha kuyapata. Sasa sikia, haya ndio matokeo yako na inaonekana una mimba. Eh? Nina mimba? Ndiyo. Mimba umeipata wapi? Kwanza jitazame, mtoto mdogo kabisa, sielewi bosi. Samahani, hamna, sielewi una shida gani? Bosi, naomba unisamee tafadhali. Sasa chukua vitu vyako uondoke. Eh? Niondoke? Ndiyo, nakupa dakika chache tu, kachukua vitu vyako uondoke. Sasa ikabidi Ella anyanyuke hapa aenda naomba msamaha. Nisamee bosi, nisamee. Bana we. Kwa hiyo ikabidi achukue vitu vyake aende kwa rafiki yake Dorothy. Akaja akamweleza kila kitu. Dorothy akamwambia basi kwa nini hukumwambia? Eti ningemwambia, yani ningemwambia kwamba nijiwekea mbegu zake. Unajisikia? Ah, basi sawa, ninaelewa unayoyapitia, ila nitalisolve hilo sijali. Sasa mazungumzo yakawa marefu kidogo hapa, wako wanapeana faraja tu. Yani. Bana, time ikapita kidogo, siku zikakatika. Leo hii kuna mzoa taka mmoja alikuwepo kwenye nyumba ya Marcus. Mara kaona dawa fulani na vifaa fulani vya tiba tiba hivi haelewi. Akaviweka hapo pembeni. Mara Marcus akapita hapa. Bosi, kuna dawa zako hizi hapa. Hem, njoo uone. Pengine unaweza ukawa unazitumia. Hem, leta hapa nione. Mshikaji akamsogezea. Akaangalia, lakini vifaa anavyoviona ni kama vya kupandikiza tu mbegu. Sasa sio mbegu za mahindi, ni mbegu za kiume hizo. Mshikaji ikabidi achukue tu hivi vifaa ingie navyo. Baadaye kidogo akamtafuta rafiki yake, akamwambia eti hivi vifaa nimevikuta vitu ambavyo alikuwa anavitumia Ella. Hivi huyo atakuwa amejipandikizia kweli mbegu? Kwani anafanya vitu kama hivyo? Hamna ile ana akili, mimi siwezi nikaamini kama imefika mbali kote huko. Sikiliza sasa, relax. Hapana, acha niende kwanza. Sikiliza sasa, mimi naenda kumfuata huko huko. Sasa mshikaji ikabidi aende huko kwa kina Ella. Upande wa pili Ella alikuwa anapiga story na Dorothy. Hivi nataka mtoto wa kike wa kiume? Ah, mimi sitaki wa kiume, nataka wa kike. Yaani siwezi kuimagine. Eti na mimi ninapata katoto eti nakabembeleza jamani. Lakini wakiwa hapa na furaha wanapiga story, mara mlango ukawa unagongwa. Dorothy akaenda kufungua, anakutana na Marcus. Hivi wewe Ella, una akili timamu? Ndio vitu gani ambavyo unavifanya? Hivi unajielewa? Eh? Hivi hapa ni nini? Akatupa chini vile vitu ambavyo alikuwa akivitumia Ella. Ella anavitambua, akashtuka. Bosi, sikiliza, samahani, mimi ninaomba samahani. Ndio nini hivi? Hem, niambie, nini maana yako? Sikiliza, mimi nilisikia ukiwa unamwambia rafiki yako kwamba mtu akipata mimba yako unampa hela, kwa hiyo na mimi nikaamua nifanye tu hivyo. Hivi pumbavu wewe jamani, hem tulia, sikiliza. Sikiliza rafiki yangu, hem tulia kwanza kidogo. Ikabidi kwanza mshikaji atulizwe hapa. Sasa nyie wote nawapeleka mimi polisi. Mimi sijali kabisa. Kisha Marcus akaamua kuondoka. Wawili hao wakabaki hapa wako wanajiuliza, sasa tunafanya nini? Ni wewe, ni wewe, ni wewe. Ah, basi tutulie basi kidogo, tulia basi tutamaliza. Sawa. Bana we. Sasa baada ya muda kidogo kupita, ikabidi sasa bidada kumwita Dora ataende kuongea na akina Marcus. Akamwambia, sikiliza, mimi kwanza nashukuru kwa yote. Hebu nenda kwenye point bana, nini kimekuleta hapa? Ah, mimi nataka kusema mimi ndo nilimshawishi rafiki yangu. Nini? Hivi unasemaje? Mimi ndo nilimwambia hivi, namsikia huyu. Jamani, tafadhali naomba tu nisamee mimi. Sasa tafanyaje? Ni umaskini tu. Wewe hivi unamuelewa huyu?
Sikia huo upuuzi unaoongea. Ikabidi bidada kumwita Dorothy aanguke goti hapa kama vile anamshujudia Mungu. Jamani, hivi yani nyie mna akili timamu kweli? Hivi unajisikia hiki anachokiongea? Sikiliza rafiki yangu, hebu tulia kidogo. Hem, niombee msamaha jamani, niombee msamaha kwa Marcus. Mimi nimekosa, nimekosa mimi. Basi bana, baadaye kidogo ikabidi mshikaji kumwita Bruno akae na Marcus waanze kuwajenga kama wanaume. Sikiliza mwanangu, hayo yamekwisha kutokea, yule na mtoto wako, kwa lazima ufikirie namna ya kuhandle situation. Wewe mtoto wa kiume bana, fikiria mara mbili. Mwamba ikabidi tu aelewe. Basi huku simu inapigwa, bidada anaitika ndio, sawa, nitafanya haya, nashukuru, haya haya. Simu ikakatwa. Nini amekwambiaje? Amesema kwamba twende kwake tuzungumze, anahitaji. Mimi naogopa, lakini sasa tutazungumza nini? Lakini bora twende tukazungumze, hamna namna. Sasa tutafanyaje? Ndio hivyo imeshatokea. Sasa ikabidi wawili hawa wakubaliane kwamba wataenda kuongea na Marcus. Leo hii mshikaji wa kumwita Marcus alikuwepo, yuko anaongea na Ella, Dorothy pamoja na Bruno. Anamwambia sikiliza. Tunasikiliza jamani, tunashukuru kwanza. Sikia. Kwanza nina masharti yangu kama matatu. Kitu cha kwanza, sitaki mtu yeyote ajue. Alafu kitu cha pili, ninataka Ella uje kukaa hapa, utamlelea mtoto wangu hapa hapa. Alafu cha tatu, akisha kuzaliwa mtoto atakuwa wa kwangu na wewe utaondoka kwangu. Sawa bosi, tumeelewa, tunashukuru sana. Sasa Dorothy ni kukubali tu. Baada ya siku chache Ella alienda kuishi kwa Marcus. Sasa Ella yuko anamwambia Marcus na yeye na mambo yake inatakiwa msikilize. Akamwambia kitu cha kwanza, sikia, mimi nahitaji umsomeshe kaka yangu. Cha pili nahitaji umtibie baba yangu. Ah, okay sawa, kama ni hivyo hamna shida, lakini zingatia mambo yangu ni muhimu sana, unaelewa? Basi bana, wiki chache baadaye bidada wa kumuita Ella tayari alikuwa ameyazoea mazingira, yuko anafanya fanya usafi. Sasa Marcus anatoka huko chumbani kwake anamkuta Ella yuko anafanya usafi. Eh, unafanya usafi? Kwa nini unafanya hivyo? Ah, sio kazi hata hivyo. Lakini haitakiwi ufanye hivyo. Eh? Lakini ndio inatakiwa upumzike. Lakini sikia, hata hivyo mimba sio kubwa, alafu ameniambia niwe nafanya mazoezi kidogo kidogo, sio mbaya, lakini hapana, hautakiwi kufanya hivyo. Nitakutafutia mtu wa kufanyia hiyo kazi, sawa? Mara simu kapigwa, mshikaji kaondoka. Mshikaji sasa ameanza kujali kuhusiana na Ella. Mara leo hii anamwandalia kamsosi, anamletea hapa, anamwambia okay, upate pate kidogo upate nguvu, sawa eh? Eh, sawa, nashukuru, nashukuru sana, nashukuru bosi, nashukuru. Lakini pia baada ya miezi michache kama 6 hivi, mshikaji alikuwepo yuko anafanya mazoezi na bidada wa kumwita Ella. Wanatembea tembea hapa, bidada anamwambia ah, mtoto anataka biskuti biskuti, vitu vitamu vitamu. Mshikaji anamwambia hamna shida. Basi bana, mambo yakawa hivyo na mshikaji akaanza kumzoea bidada wa kumwita Ella, wakiwa hapa na mkandakanda, michezo inakuwa mingi, mshikaji naye anampigisha story. Sasa ni kama Marcus anaanza kuona kitu cha tofauti kwa Ella. Yaani wawili hawa wameanza kupendana kabisa. Baada ya siku chache baadaye, mshikaji wa kumwita Marcus aliamua kabisa kukaa na Ella kama mpenzi wake, licha ya kwamba walikuwa waishi pamoja. Leo hii walikuwa wamekaa kwa wanaangalia movie mpaka bidada akapitiwa na usingizi. Mshikaji anamwangalia Ella kisha anamkiss kidogo. Mahaba yamenoga hapa. Sasa mshikaji hakuishia hapo, baadaye akaamua kuandaa surprise. Akaandaa maua, akaweka meza vizuri na kisha leo hii akamwita Ella, akaja waketi pamoja. Bidada anaketi lakini hajajua nini ambacho anataka kuambiwa na Marcus. Marcus naye akaketi hapa. Nisikilize. Kiukweli nimekuwa nikivumilia kwa muda mrefu. Unajua umeanza kunivutia muda. Sasa hivi nimejikuta na kupenda. Tafadhali ninaomba unielewe. Naomba uwe wa kwangu. Bidada akafikiria sana. Mshikaji akasema tafadhali na kuomba. Okay sawa, nitafikiria kuhusiana na hilo. Sasa bidada baada ya kusema kwamba atafikiria, Marcus hakuwa na maneno mengi. So ikabidi anyanyuke aondoke. Kama ilivyo kawaida, Ella akaenda kumshaurisha Dorothy. Eti ananitaka, sasa nawaza tena na kuwazua. Sasa kwa nini sikubali? Kubali bana. Sasa bidada kumwita Dorothy alimshauri Ella amkubali Marcus. Sasa leo hii bidada ikabidi amtoe kwanza Marcus aende kuongea naye. Kamwambia sikiliza, kuna jambo nataka nikwambie, nimekubali lile ombi lako. Kuanzia taimu hiyo Marcus pamoja na Ella wakaishi kama mke na mume. Na hapo ndipo ambapo tunagonga besela mzigo wetu safi kabisa. Hakikisha una subscribe, una like na una comment. Lakini pia kama unatufuatilia kupitia mitandao mingine ya kijamii, hakikisha umetufollow na hapo unakuwa